Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina linaokoa,
Mbalimbali ambazo wako sehemu mbalimbali Bwana, ambazo wengine wako ndani ya magari, wengine wako vyumbani, sebuleni, kila mahali ambapo mtu yuko, Mungu ninaomba usimpungukie katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunajinyenyekeza mikononi mwako kama vyombo, ukatutumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili watu wako wakapate kukujua wewe, watu wako wakapate kukua katika maisha yao ya kiroho, watu wako wakapate kukutana na wewe Mungu ukijibu mahitaji yao. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Karibu Roho Mtakatifu kwenye ibada ya leo. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tasoma Zaburi, Zaburi yetu ya leo inatoka mlango wa 85. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 8 mpaka wa 13. Tasoma katika jina la Bwana. Bwana, umeiridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo, umeusamehe uovu wa watu wako, umezisitiri hatia zao zote. Mstari wa 8 mpaka 13. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam, na wataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Hakika wokovu wake u karibu na wamchao. Utukufu ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Na hili ndilo neno la Bwana. Basi katika kipindi hichi tunapo ingia katika kipindi cha mahubiri, ningependa tena kuwakaribisha praise and worship kwa wimbo mmoja, and then tutaingia katika mahubiri. Karibuni praise and worship.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Basi tunapoenda kuimba wimbo huu, tumuombe Mungu atuguse anapohudumia wengine, asitupite na sisi, akumbuke utumishi wetu, akumbuke kazi za watoto wake. Amen. Amen.
Amen.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena,
Niguse tena, ninaomba Baba uniguse
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse,
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
Unapozuru wengine uniguse,
Niguse,
ninakuomba Baba uniguse,
niguse,
kwenye haja zangu Yesu uniguse,
niguse,
unapozuru wengine usinipite, niguse,
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
niguse Yesu, Nao wajane Baba wakumbuke, nao yatima Yesu wakuhitaji, nao wanyonge Baba wakumbuke, unapozuru wengine utuguse, tuguse,
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena,
tuguse Yesu, naomba niguse, niguse, niguse Yesu, usinipite Baba,
ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba
oh Yahweh, kanisa lako oh Yahweh, twaomba
Katika jina la Yesu, unamjua kila mmoja mahali alipo. Ninaomba neno ambalo umeweka ndani yangu likatumike kuwagusa watoto wako kwa namna ya tofauti. Wenye maswali wakapokee majibu, wenye wagonjwa wakapate kupona, wanaopita kwenye shida wakapate kufunguliwa, wenye mahitaji ukapate kukutana na mahitaji yao. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na ya kiroho usiku mchana wa leo kupitia huduma hii Bwana. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu katamalaki mahali hapa katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kutumaini kupokea kutoka kwako. Wote tuseme amen. Amen. Hallelujah. Asante praise and worship team. Thank you, Brother May. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu ambao mko mahali hapa na hata wale ambao mmeungana na sisi kwenye ibada ya mchana wa leo Jumapili hii ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu wa 20. It's so amazing kwamba mwaka umeanza juzi tu, lakini tumemaliza mwaka bila kujua. It's been a long year, lakini it has been short. Lakini Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, ametupenda, ametujali, ametupigania, ametupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Wengine Mungu anasema na nini? Anasema nini na sisi siku hii ya leo, Jumapili hii ya leo? Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeacha shughuli zako na umeamua kujiunga pamoja nasi mchana wa leo kumwabudu Mungu na kusikia nini Mungu anasema nasi siku ya leo. Sisi ni Wakristo, tunaitwa Wakristo, ni watoto wa Mungu, tumefanyika wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na siku ya leo Mungu kitu alichoweka ndani yangu, Mungu anataka tujue. Maana yake kuna watu wengine ni Wakristo lakini hawajui kwamba ni kwa nini wanaitwa Wakristo au imekuwaje wamekuwa Wakristo, au ni labda wanaenda tu kanisani lakini hawaelewi. Na kuna wengine tunaelewa tunaenda kanisani lakini kwa namna fulani tumelisahau jina la Yesu. Nimefurahi Praise and Worship Team, nilibarikiwa nikaona kwamba kweli ni ujumbe ambao Mungu anataka tuzungumzie siku ya leo, walipoimba jina la Yesu ni ngome yangu. Lakini jina la Yesu sio ngome yako tu. Jina la Yesu ni uzima wako. Jina la Yesu ni mwili wako. Jina la Yesu ni pumzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu usingekuwepo bila jina la Yesu. Achilia mbali kwamba usingeokolewa bila jina la Yesu, usinge exist. Huu ulimwengu usingeweza kuexist bila jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu ni Mungu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ni Mungu. Watu wengi wanapinga, wanakataa kwamba itakuwaje, huyu ni nabii tu, alikuwa nabii kama manabii wengine, mbona alikuwa yuko kama mwanadamu kama wanadamu wengine? But the word of God tells us kwamba Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So twende kuangalia maneno ya Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya kwanza. Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haleluya. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni uzima wangu. Jina la Yesu ni uhai wangu. Ndani ya jina la Yesu mwili wangu umeshikamana kupitia Yesu. So Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa, halafu nita paraphrase. Inasema kwamba nitasoma kama ilivyoandikwa halafu nita paraphrase. Inasema kwamba nitasoma katika jina la Bwana. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza, nalo giza halikuiweza hiyo nuru. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo huyo neno alikuwa Mungu. Hivyo huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Now nita paraphrase. Hapo mwanzo alikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. Hivyo huyo mwanzo Yesu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa Yesu, wala pasipo Yesu hakikufanyika chochote kilicho.